Na kweli tunaelekea kuwa mikaa.
Kivipi? Sijakuelewa.
Tusubiri taarifa kutoka kwa chifu.
Oya nyie makwini, Sikilizeni taarifa kutoka kwa chifu.
Unatutaka?
Mmeambiwa mjiandae kwa adhabu ya kifo. Mbona mnatoa macho sana madogo? Ina maana hamjanielewa nilichowaambia? Narudia tena kwa herufi kubwa. Mmeambiwa hivi, mjiandae kwa adhabu ya kifo.
Shega, tumejiandaa Mariamu.
Mnasemaje?
Unashikilizia kwenye kishundu nini?
Madogo kumbe ni mapira kiasi hicho. Badala ya kuniomba ushauri namna ya kuwatoa hapa kutoroka kifo, nyie mnanitusi.
Hata shobo Mariamu.
Hata nyie ni washenzi, washenzi kupitiliza nyie.
Mshenzi mwenyewe bibi wewe.
Mimi sio bibi.
We bibi tu kwetu Mariamu cheupe.
Sio mweupe mimi.
Hata kama ni mweusi, in front of us we look you as a sweet white white dent beautiful favorite. Sweet
Shemtoi, we Shemtoi, Unazidi anko, unajisahau sana because we have to be polite with this person.
Oi.
She can help us. Nani she sasa? I'm sorry brother, he can help us to get out of here.
Wewe unamtaka huyu eh?
Sio kwamba namtaka Shemtoi, he is only person who can help us to get out of here. Kwa hiyo tuongee naye vizuri mjomba, huyu wa kuongea naye vizuri sio wa kumtusi. Baniani kiatu chake ni dawa. Ubaya gani wa kiatu wa baniani? Ni baniani mwenye kiatu kibaya ni dawa. Dawa gani? Hivi wanasemaje vile?
Baniani mbaya lakini kiatu chake dawa.
Baniani mbaya ila kiatu chake ni dawa. Huyo atatusaidia huyo mjomba.
Hapana, hawezi kutusaidia chochote huyu. Wote ndo wale wale tu, takataka mkalia mwiko, nyang'au kupitiliza, mafilauni wa kwenda na kwenda. Sisi tunajikubali wenyewe, tuna akili nyingi, tunaweza kuishinda hii vita.
Lakini mjomba, akili nyingi ujue ndo uharibu maarifa.
Labda iwe akili iwe kwenye kishundu.
Haya. Huyu dogo anajifanya anaongea sana. Mimi siongei sana, nikae kimya, nitulie tuli, ifike tu ile siku mjadala ya kuchapwa kube.
Kube ndo kitu gani?
Kube hulijui, si ndo zile kamba za katani ndo anazozitumia bwana Bungubungu kuwatolea watu uhai. Sasa ikifika hiyo siku ya kuchapwa kube, utoe cha mdadi, cha mdadi kikitoka pale live bila chenga, ndo utagundua kwamba mimi ni mtu wa thamani na ningeweza kukusaidia leo hii. Kumbe we Shemtoi, mimi siko tayari kuchapwa kube, sipo tayari kabisa kuchapwa kube. I'm still loving myself bro. Wewe kaka, naomba unisaidie mimi, nusuru uhai wangu baba.
Tulia Kitundu, mimi hapa nitaunusuru uhai wako.
Utaunusuru uhai wangu na vimbavu hivyo? Usinishobokee, usinishobokee Shemtoi. Alafu mimi mwenzako bado naupenda wali na njegere. Oya, we blaza wa nyuma, Black Queen.
Oi.
We Black Queen.
Abe?
Unaonyesha kwamba una uhitaji wa msaada, basi mimi nitakusaidia. Lakini kwa kuwa na wewe mwanzoni ulikuwa unaonyesha hali ya kuntukana, nakupa adhabu ndogo tu, alafu nitakusaidia utoke hapa. Imba taarabu. Taarabu tu anko.
Taarabu.
Yaani taarabu tu basi. Mbona kama mtego? Taarabu intoe mimi katika kifo? Ah, naichapa. Naimba mjomba. Sina muda.
Oya we.
Eh?
Nini? Huo utani sasa mjomba.
Utani gani tena?
We taarabu gani unaimba umekakamaa kama una mshono? Legeza nyonga hizo.
Sina muda huo, sina wa kukaa kibarazani na kumdiskasi mtu.
We Kitundu.
Oi.
Kwa hiyo mjomba Kitundu, umepanga kukijalilisha kizazi cheusi.
Kwa nini mjomba?
Usinambie kwa nini. Jibu swali. Umepanga kukizalilisha kizazi cheusi?
Hapana.
You misuse your color. Unatumia rangi yako vibaya. Hiyo rangi ni rangi ya mapambano, rangi ya kukanyaga nge na nyoka. Rangi nyeusi sio rangi ya kulegeza domo na kupelekeshwa. Unakubali kuimbishwa taarabu live bila chenga? Mjomba, sasa naona tunavuka mipaka.
Tunaelekea kuzimu.
Sio kuzimu, tunaelekea kuwa matogwa, matogwa kupitiliza, togwa mnywesho, kaza kishundu Kitundu.
Wewe hapo umekaa.
Oya, nyie washikaji, mimi napenya. Lengo langu lilikuwa ni kuja kuwaletea ujumbe tu huo. Nishawaelekeza kwamba mjipange kuchapwa kube. Mimi naondoka zangu. Mmekataa msaada wangu shega. Kila mtu afe na hamu zake.
Mimi sijakataa mjomba, naomba unisaidie. Huyu hapa Shemtundo kakataa.
Hapana, samaki mmoja akioza wote wawili tumeoza.
Kwa namna gani? Wewe Shemtundo ndio umeoza. Samaki mmoja akioza unamchukua unamtupa pembeni, anabaki yule ambaye hajaoza. Mi hapa sijaoza askari, nahitaji msaada wako.
It is over, mimi nasema.
Askari!
Unanitaka?
Shemtoi.
So you are decided to put my life in danger. Historia yangu ya kibwambwalu inaenda kupotea. Historia yangu ya kipalangoto ndevu mbili Black America inaenda kupotea. Wali na njegere ndo sitauona tena. Ugali na mlenda ndo bye bye hivyo tena.
Mi mwenyewe nilikuwa na kaja tu, lakini by time I see now kwamba naliona kube lile shingoni, naenda kutoa cha mnene live bila chenga.
Kumbe we mwenyewe togwa. Sasa ni ujasiri gani uliokufanya wewe Shemtoi unishauri mimi Kitundu tuje tufanye ubwambwalu kwenye kasri ya makatili kama hii?
Na wewe nipe kodi zilizokufanya ukubali kirahisi kuambatana na mimi vimbavu kuja kufanya uvamizi kwenye kasri ya Bumbuli Bungubungu.
Nikupe kodi whichi? Wewe ndo nipe kodi zilizokufanya unishauri kirahisi mimi kukubali kufanya ujinga kama huu.
Nenda kachukue kwa bibi yako.
Unasemaje?
Unashikilizia wapi? We ushawahi kuona wapi mtu mwenye akili timamu kukubali kuambatana na shishimizi kwenda kupigana vita na tembo?
Hivi unajua oya we Shemtoi, unajua we ni bwabwa kupitiliza, kwa sababu ungeniambia hayo maneno toka mwanzo mimi nisingekubali kuendelea kubaki tu na wewe hapa selo, ningeondoka zangu mimi.
Let me ask you a simple question. Where did you put your mind? Kama hujaelewa swali shema, mbona unainama inama?
Ukimuona kobe ameinama ujue kainama kwenye sheria. Sheria gani kainama kobe? Oho. Au kobe kainama kwenye sheria? Sheria yenye kobe imeinama. Au kobe kainamia sheria iliyoandikwa kwenye kobe? Kwani wanasemaje vile Waswahili?
Ukimuona kobe kainama ujue anatunga sheria.
Ukimuona kobe kainama ujue anatunga sheria. Mimi nilikuwa natunga sheria nikujibuje mjomba? Kwani umeuliza nini vile?
Where did you put your mind?
Si kichwani?
Hapana, your mind located to the kishundu.
Kwicho, tutajificha huku msituni hadi lini? Tutaishi huku msituni kama manyaudu hadi lini? Inabidi tujitokeze, twende tukapambane na Bungubungu. Mtoto mdogo sana yule, hawezi kutufanya sisi tuishi msituni. Sisi si wanyama pori.
Bwana Kiparangoto Kombo, kwa nini huna subira? Nimekuleta huku msituni hata siku mbili hazijakwisha, tayari kinyengemulo cha kuwasha. Wataka tena kukutana na Bungubungu, si ndio?
Ishu sio siku mbili Kwicho. Kinachoniuma mimi Kombo, wanaume washoka kama sisi tunaokula mihogo mibichi pamoja na viazi vibichi, kumuogopa mwanaume mwenzetu Bungubungu. Yeye ni nani? Yeye ndo kaumba huu ulimwengu. Kwa nini tumuogope? Itabidi tutoke huku msituni, tuache kujificha, twende tukapambane naye yule mtoto mdogo tu. Sasa kama sisi wanaume tunajificha msituni, sisi tutakuwa wanaume au mashangazi? Usitoe macho Kwicho, nimekuuliza swali hilo. Kama sisi wanaume tunajificha huku msituni, tunamuogopa mwanaume mwenzetu, sisi ni akina nani? Ni wanaume au mishangazi?
Hapo bila shaka twawa mishangazi hapo.
Sasa mimi nataka kujua wewe idea yako ni ipi? Tunatoka hapa msituni kwenda kupambana na Bungubungu au unaendelea kuwa mshangazi?
Waswahili wasema simba mwenda pole ndo mla nyama. Mie wacha niendelee kuwa mshangazi.
Kwicho, we Kwicho, Kwicho, nimekuita mara tatu. Mimi ningekuwa na nguvu kama za kwako, nisingekuwa na laza futa namna hiyo.
Kumbe shida ni nguvu Kombo, mie nakupatia.
Nipatie, naomba unipatie hizo nguvu ili nikuonyeshe namna watu tunavyotafuta ukombozi na kuangusha tawala za kikatili na mabwambwalu kama Bungubungu.
Mpenzi wangu. Mpenzi wako tena? Oh, samahani mkulu, ulimi hauna mfupa, nimetereza kidogo. Mkulu, nilikuwa nataka kuuliza eti tunaanza kipi sasa?
Tunaanza na kafara. Tunaanza na kafara. Kusudi kila mmoja awe na nguvu za kutosha. Na kafara nilishaibwabwaja. Ngunga atafutwe popote alipo, tumtoe kafara.
Lakini Mkulu, lengo letu sisi kukuleta hapa Kilingeni sio kutoa kafara.
Lakini nini?
Tulitaka uende ukapambane na Bungubungu uichukue ile kasri.
Mambo ya kafara tena yanaingia vipi hapo?
We Nondo mwanangu, hebu jitulize basi.
Maza kausha, swali sio lako, naongea na huyu Kibinu Kiala Kenge.
Ananiitaje huyu dogo?
Kibinu Kiala Kenge.
Ui, we dogo we, we Fatuma we, na nanitoa kwenye malengo udogo ujue.
Nondo mwanangu, hicho kipulizo utamu kindogo unachokilegeza mbele ya huyu katili, mimi sitakuwa na namna ya kukusaidia, sitaweza kukutetea. Kaza kishundu hicho mwanangu, hembu acha kumtukana mkulu.
Sio kumtukana, mimi sijamtukana, haiwezekani. Jitu tumeliita hapa kwa sababu ya kazi nyingine, lenyewe linavanga tena kazi nyingine. Huyu si mwanaume, nyie mnamkubali? Nauliza swali, huyu si kidume, nyie mmemkubali?
Ndiyo.
Sasa afanye kazi yake kiume, asianze kusingizia nguvu, aende akamwangushe bungubungu.
Sasa we Nondo unampangia mkulu cha kufanya?
Mimi simpangii, lakini kama ataanza na kafara asilikatae jina la Aisha Kibinu. Kausha tena nemi yeye. We dogo we, matusi hayo. Sasa mi naanza na kafara, na kafara utakuwa ni wewe Nondo.